Wananchi wapendwa, tusalie tukiwa watulivu, tusalie tukiwa watulivu. Tunajua nyinyi ni wapenda amani, na wachache wachache wasituharibie yale ambayo yame
Hai watu wangu, sahi bana, imagine ni kubaya. Baba ameingia baridi. Imagine baba. Yaani mtu ambaye hakuwekwa baridi na Moi. Mtu ambaye hajawekwa baridi na ushinde mara mbili na President Uhuru Kenyatta. Sahi anawekwa bwana baridi na Ruto. Ruto sasa ni nani? Baba acha kutuangusha bwana, acha kutuangusha baba. Yaani sasa anawekwa njeve na Ruto. Ruto ni nani? Ruto ni nani? Si tuachie tu kudila Ruto. Ruto ni nani? Yaani imagine baba ameingia baridi mpaka sasa ameita mkutano wa kujadili vile watapambana na Ruto. Na imagine sasa ground imekuwa ngumu. Angalia sasa kama jana Raila alienda Marsabit. Angalia alipigwa mawe mtu wangu. Alimiminiwa mawe. Ilibidi baba atoroke miguu. Otherwise bana ilikuwa mbaya. Unafikiria Marsabit ni ground yako, anaenda anapigwa. Ona sasa Ruto shida yake ni eti bana akamshamaa anakupandika kila mahali anaenda. Ona ilipangwa na mwenye alipanga, hatutaki kusema ni nani na hata sisi hatusemi, tunamjua kwamba Raila Ruto asiingie pale Embakasi aswa Jacaranda ground. Lakini Ruto naye ni nani? Ruto aliingia lazima akapata halaiki ya watu akawahutubia na akaenda. Lakini hiyo sio shinda kubwa kuhutubia watu. Shinda ilitokea hapa kwamba yani kile kipigo ambacho kilikuwa kimepangiwa kwamba Ruto apigwe kilimrudia baba bwana, kilimrudia baba. Baba alipigwa nacho. Yani yale mambo Ruto alinena pale yalimpiga baba mpaka saa hii baba ako na majeraha ya hayo maneno. Mpaka ona sasa leo amekuwa na mkutano wa Azimio One Kenya Alliance kustrategize vile watashinda hii kitu. Raila tumempea system, Raila tumempea deep state, Raila tumempea kura, Raila tumempea pesa, Raila tumempea kila mtu, tumempea mpaka Mount Kenya, tumempea kila kitu. Lakini sasa ona huyu leo, huyu ni Ruto ako hapa Kwale na Taita Taveta. Sasa angalia mikutano ile ako nayo stronghold ya baba. Hii pwani imekuwa bedroom ya baba. Lakini sasa angalia wale watu wako nao Kwale. Seriously. Sasa tutawasaidia baba namna gani? Kwa sababu sasa Raila Ruto akienda Western, yani wale watu wanakuwa nao, wale watu walikuwa baba wote wameenda kwa Ruto. Ruto akikuja Nairobi, Nairobi ni stronghold ya baba kutoka kitambo. Yani ile mikutano anakusanya, angalia sasa intelligence, angalia sasa opinion polls genuine zinaonyesha Ruto ako mbali, ako mbali. Sasa mpaka leo Raila ameitana mkutano wa Azimio One Kenya, mpaka sasa imekosa, yani amekosa la kuzungumza, watu hawana idea. Tukabidhi Ruto namna gani? Tumempaka tope, imekataa kushika. Tumeambia watu, tumemuita mwizi, tumemuita kila kitu. Watu bwana bado wanaendelea kumfuata. Kwani huyu mtu anawapea nini? Huyu mtu anawapea nini? Kwa sababu kila election time baba anakuanga karibu kushinda. Anakuanga hapo tu, hii round ni baba. Hii round ni baba. Kila mtu anaona hii round ni baba. Ikikaribia uchaguzi, zikiwa zimebaki, ukiwa umebaki mwezi mmoja kama sasa hivi, baba anaanza kupoteza umaarufu kidogo kidogo, anasahau, anatoa maneno hayasemeki. Ehe, anatupa kura. Imagine huyu Ruto alichukua mpaka Gachagua, mtu wa kuharibu kura, lakini bado asiharibiki. Tusaidia baba namna gani? Acha tuone sasa mkutano ulisema nini. Anyway, wacha ni analyze huo mkutano nakuja saa hii. Ngojeni hapo, usiende mbali tafadhali, usiende mbali nakuja.